The public debt in Kenya, na nimekuwa nikisema hii mara mingi, is in a level of a crisis. And we can go out there and become defensive. But the reality is on the ground. That out of the budget now ambayo itapitishwa mwezi wa 6, over 1.1 trillion Kenya shillings inaenda kulipa riba ama interest rates ya madeni, interest rates peke yake. Lakini tukiangalia pia ile madeni tunatarajia kukopa hii mwaka ambayo inakuja ya kiserikali ni karibu bilioni 900, 900 billion shillings ambayo tunataka kukopa. We cannot continue digging the hole, but in our utterances we appear like we are doing proper debt management. Proper debt management is our realization that continuance of digging the hole is not helping the country. It is putting our country into an abyss of financial mismanagement. Na ukiangalia mwaka ambayo ni ya 2022 ikienda kuisha, ile mwaka ya uchaguzi, the debt in Kenya was around 8.7 trillion Kenya shillings. Currently, it is around over 11 trillion Kenya shillings. Meaning over a period of 2 years, we have borrowed close to 2.5 trillion Kenya shillings. The entire reign of President Mwai Kibaki, miaka yake yote 10, alipata deni ya nchi ikiwa 600 billion, akiacha ikiwa around 1.7 to 1.8 trillion Kenya shillings. Meaning the entire 10 years, he borrowed just around 1.2 trillion Kenya shillings. Hiyo ndio pesa ambayo Kenya inakopa kwa saa hizi kila mwaka. Na hiyo miaka yake 10 ndio tuliona Thika Road Super Highway, tukaona barabara ya kutoka kama Isiolo kwenda Marsabit, kwenda Moyale na zingine mingi ambayo tuliona. Na kwa hivyo, if we are borrowing at the same level that President Kibaki borrowed for 10 years, then we must be seeing development that President Kibaki did in 10 years every single year in Kenya.